Kuna wakati mwingine unahitaji kusikia maneno ya adui. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 kinaweka msingi wa somo la Jumatano. Mstari ule wa 13. Hata Gideoni alipofika, tazama palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenzake ndoto. Akasema, tazama naliota ndoto, na tazama mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Kwa hiyo Jumatano tutakuwa tunapiga sio adui mmoja mmoja, unaipiga kambi yote ianguke chini kabisa. Lakini msingi wa kupiga kambi ni nini? Ni mstari unaofuata. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa ni upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kutafsiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwetu. Haleluya. Taarifa ameipata kutoka kwa nani? Kwa adui mwenyewe. Kwa hiyo siku ya Jumatano kuna maombi ambayo tutayaomba. Cha kwanza, adui aote ndoto kuhusu wewe. Kuna namna ya kumlazimisha adui akuone kama tishio. Cha kwanza, unaagiza iende ndoto ya kutisha kwenye maisha yake. Kila akiwaza, kila akiota ndoto anazoziota, anakuota wewe ukiwa unamkimbiza, anakuota wewe ukiwa unamnyoshea kidole, anakuota wewe ukiwa. Namna ya kuagiza anga na mbingu zianze kuleta ndoto juu yao, ulimwengu wa roho uanze kuwakimbiza, waanze kuanza kuogopa. Alafu baadaye wewe kazi yako inakuwa rahisi tu, ya kwamba katika jina la Yesu kila kambi ambaye amekaa adui yangu, ninaagiza mkate wa shairi ambaye ndiyo Yesu Kristo apige hiyo kambi, zipigwe hema zao.